And of course, we are back, of course, with the one and only, a gentleman I respect. Of course, a man who was one of the best in his other craft and now is into politics. From selling fun to now delivering on policies. DNG.
Yo,
Bro, unasema pale Adams Othaya na nime bora hiyo toka takataka iko.
sahi ni noma mbaya sana. In fact, iko katikati ya road, yani road ya hii. If I show you like some of the chat messages I'm dealing with from the traders who are positioned there.
Yes, sir.
I just take those messages, I forward them to the sub-county administration and I send and I tell them, yani, hii kitu lazima isortiwe. And we also understand that tumeinherit debt, tumeinherit mashida from the previous regime, lakini watu wetu wataka kujua hiyo. Watu wetu wanataka Service delivery immediately.
Wanataka service delivery. Let me ask, bro, because I feel like Kenyans are still not sure about what an MCA, what should be done by an MCA's office, what is on the table in terms of constitution, in terms of duties, what is in the office of an MP and the office of the county. Of course, the president we all know. And that came out very clear during the debate of the Langata constituency. And two or three parliamentary aspirants were not sure what the role is.
No, what's that? Yeah. What the role of an MP is, yeah.
Bro, just in a nutshell, on behalf of all the MCAs, constitutionally, what is the role of an MCA?
It's a very good question. So the first role is representation.
All right.
That means that the people who elected you, your electorate in your ward, those are the guys you need to represent.
All right.
So msee akikuletea shida ya area ingine, hiyo si issue yako.
Yes, yako.
Sawa. Then apart from that, there is budget allocation. So budget allocation has to do with going to that county assembly floor, participating in committees, pushing for budgets, and ensuring that the projects that are priorities for your ward are captured in that budgeting process and are factored in.
All right. Yes.
And then apart from that, it's oversight. So oversight means that after passing the budget, are those projects being implemented? Are they being executed?
All right.
Is the executive doing their work? Are they utilizing the budgets properly?
All right.
Or is there misappropriation of funds, for example?
Impression of the funds. Exactly.
But in Kenyans' eyes, it's a very different thing because the MCA deals with everything. Kukiwa na noma yoyote, kama sahii, I'm dealing with an issue at Jamhuri Phase One.
Literally, yes.
Somebody has just sent me a message on one of our groups that there's a Nairobi Water came, dug a hole and left a hole in the estate.
Come on.
And I have a photograph, actually two photographs. So I forwarded that. Like how some of these government institutions are operating in a very bad way, for lack of a better word. Like, how do you come? Somebody has reported, for example, there's a water burst, ukuje uchimbe na uiache hivyo.
No, we share. As if nothing has happened.
Na wako sawa.
But let me ask, bro.
So si ndio sasa lazima tuchukue hizo shida na tuzifuatilie.
We escalate to the relevant authorities.
Exactly.
Let me ask, vitu kama stima, barabara, kujenga shule, kujenga hizo kuchimba hizo boreholes, ku make sure lightings kama kutoka sasa kutoka hapa Posta kukuja chini upite Togo Flats, uteremke down pale kona ya Winners Chapel all the way.
Ehe.
Hii job gani ni ya MCA na job gani ni ya MP? Na job gani ni ya executive, national government, job gani ni ya county?
Sasa they're intertwined because you see the MCA is the area representative at the ward level.
All right.
So unapata MP na MCA, they are very similar because the ward is also part of that constituency that is being represented by that area MP.
All right.
So unaweza pata kama Kibra, issue ya Woodley bado inaweza kuwa tackled na MP wa Kibra.
Kwa kwa pipe ya maji imeanzia Kibra imeishia.
Tuko pamoja yani, na bado huyo mse wa Woodley si ako within Kibra constituency. So tunafaa kusaidiana, but MCA ndo anabebanga zote. MCA ndo ubeba ile msalaba. Kama saa hii
Yeye ndo class monitor, aenda kuripoti kwa head boy. Head boy if class teacher ifike bas.
saa zingine huyo piri anaenda direct kwa headmaster ama PTA ama BOG, unaona?
Kwa principal. Ajipitie wapi BOJ.
So kama sahii mambo ya lighting, I had a conversation with the guys in charge at the Kibra sub-county office and I asked them, hii ni ya KPLC ama hii ni ya county? Wananiambia ni ya county. So nauliza, mbona hatuna stima? Because ni ukweli hapo Posta, hiyo Togo Flats Junction, hapo ndio watu wanaibiwa hapo hapo mpaka saa hii.
Bro, kutoka tuko watoi, cause mimi nimegrow ya that's nakwambia hiyo ni hood yangu. Nimegrow ya yani, nimegrow ya Fort, na nimegrow ya hapa Fort, Karanja, na nimegrow ya Fort. So nakumbuka mzee tukiwa young, mzaeli zile mangeta mzaeli chapapa Kalix.
Zinaendelea bado mpaka sahii.
Bro, mpaka kuna vile juu hakuna lami. Sasa kuna lami lakini bado so So hii unapigwa ngeta in a more prestigious way.
Hakuna stima.
Unajua time ulikuwa hii unawekwa kimbao hapa. Una hii sasa hii sasa unaambia, "Hey, excuse me sir."
Sahii unasimamishwa nduthi na park.
Yeah, unaambia choose application. Unaambia either ni mbao ama ni kakisu ama una press one.
Na tumewekewa police station ya Kibra.
Oh.
Yani sahii tuko na Lamvin unasema, but bado watu wanaibiwa pale Jamhuri Primary, bado hapo kuna giza, watu wanaibiwa pale.
Hiyo barabara kuingia showground.
Hiyo barabara inaenda hadi Kianda, unajua hapo Jamhuri Primary polling station pale iko ni giza.
Oh yeah.
Ukienda Ngumo stage sahii ni giza. Tulizimiwa stima siku ya election, sijui motive ilikuwa gani, lakini wa leo bado hatuna stima.
Yeah. Mpaka wa leo bado.
Sawa, hii stretch ya Mbagathi Primary School connecting to Kemri pia hiyo watu wanaibiwa hapo gunpoint. Sahii robbery za Woodley sahii zimetekane, si kisu, ni mchuma.
Zima. Bro, vile mimi ni msee wa magizani.
Ni mchuma sahi. You remember Adams, we had two murders this year. It was a big issue, tukaescalate kwa media, watu wakaiamplify, tukachanga, watu wakazikwa, but that has not stopped it from recurring. We are having a lot of those armed robberies in our area.
So what are you going to do, bro?
And believe that that is not the role of the MCA, but I have to now engage the DC, I have to engage the OCPD who sits in Kilimani, I have to engage the OCSs, because hao ni watu wangu wanaumia. So it's an overwhelming task. I'm not yet, hata sijaapishwa, lakini tayari niko wera, niko wera.
You're already handling it.
Nimekuwa kwa hizo komiti mingi.
Bro,
Na mimi ni ule msee, siwezi raise issue na ninyamaze.
So unasukuma kusukuma.
Ndasukuma paka either uperform ama utolewe hapo.
Fantastic. Bro,
Ama ni aje wase?
sindio? And I must say this, and of course, I have seen you both at work, on stage, in the media, and knowing you on a personal level. I have faith in you.
Asante.
But it's unfortunate, like I said, it's unfortunate for you because I'm your bro and I'm your electorate. So I'm a keep in check, bro.
Lakini usiniulize chwani chwani, sawa?
Usibabaike, usibabaike, bro. At least me make it clear. So, bro, let's move away from that. DNG, are you going to miss you being a hype man? Are you going to miss radio, TV?
Yo, man. I miss it because you see, the talent doesn't cease. The talent doesn't stop being a gift from God, you know? Once it's placed in you, it's in you, man.
It's you till the end.
So for me, hata ukiangalia rally ya mwisho ya UDA, mi ndo nilikuwa na hype pale Nyayo.
By the way, yes, exactly, yes.
Unaona? Waheshimiwa wengine wamekaa pale nini protocol, mi niko napiga sherehe because it's who I am as a person. It's who I am as a person.
Nimeona ijaenda. Nimeona bado iko ndani, bado iko.
Mi ni ule msee. DP anakuja na sasa, samani president elect anakuja saa hii anapata kijana wake wa Woodley anapiga wiper pale, unacheki anabamba wasee.
Anasafisha rada.
But I believe that is also what has endeared me to my voters, because ningekuwa mtu serious, ningekuwa mtu ati nini, stuck up, siongei, sichekeshi watu, aingiingia, sijui kama unaelewa.
Haingeenda. Ukweli, ukweli.
But sasa wamepata MCA accessible, MCA fresh, MCA handsome, unaona warembo oye, Eastleigh oye,
Yeah.
Oh yeah.
unaona? So
Bro, hii show imejaa kiburi leo yani.
Umesikia?
Yaani kiburi ime spill over mpaka station nyingine.
So ulisema hizo zingine ni my YouTube channel.
Bro, I don't really skip ad.
So unapata siasa haimaanishi sasa we ni mtu boring. Hizo siku ati we ni politician umevaa zile koti mrefu na briefcase na gazeti.
Alafu trao imekulika na hapa. So bwana msana sema hivi kwa haraka.
Si hatusomangi gazeti, si hatusomangi gazeti bana. News tunaipata kwa TV ama kwa phone, una get?
I get you, sir.
Game imechange. This is the new face of leadership, mazee. Hallelujah.
We love the youth.
You know what I'm saying?
I think bro, uki nobody wants to trade.
Ni aje?
You're like, hey, kidogo, hey, wachana na.
Wachana hii ndovu.
But I'm happy that you are there.
Jalango is there, and KJ is back.
Yeah.
And I'm happy when I see guys from our industry like Mazee, Sax manze, hakuna alikuwa nataka so nataka kama cheze gitaa nini, mimi naenda safari, ninapitia pale Muthurwa, din, din, din.
Angalia gavana yetu fresh mazi. Na alikuwa msanii by the way. Na kuna taka taka.
Ninaenda napata Passaris na mtoa wako njia. Well, Passaris, forgive me.
So there's good vibe now in governance.
Exactly.
And for me, it's just to hope that we can all pull together, regardless of the political divide, whether it doesn't matter sai, because sai tuna serve Nairobians in general.
Exactly.
Tukiingia kwa county assembly, ndio mimi nawakilisha Woodley, lakini zile vitu tutapitisha pale ina benefit Nairobi mzima across all 85 wards.
Nina affect. Come on.
So lazima tukue serious, lazima tushikane, lazima tujadiliane na tupitishe vitu za maana.
Beautiful. Come.
Ama ni aje?
Come, come, Mwesh. Come.
Unanipea mashot nini?
But.